Haleluya. Omala ikababasi asa Yesu Bwana babafe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwa utatu wewe ni Mungu. Imekupendeza masaa ya Bwana kwa ajili ya neno lako na Injili, wewe ni Bwana. Tunakuabudu, tunakuenzi Mfalme. Umezungumza ni kwa ajili ya ghadhabu na hatari zake ambazo zimetutawala sisi kama wanadamu tuliojaa kiburi, sisi wanadamu ambao tumejaa majivuno, sisi wanadamu ambao tumejaa kutojikana. Nami nimesimama kuvunja madhabahu ambayo umeweka hekalu ndani ya boma hili la Akinyi. Mfalme wa wafalme, navunja madhabahu ya kiburi ambayo yanainuka yanafanya watu wako hawawezi hata kujibu wakati injili inasimama, hawawezi hata kujibu wakati neno lako linahubiriwa. Nami ninakataa madhabahu yote ya giza ambayo wamesimamisha katika sehemu hii ya Ndhiwa. Nakataa vunja madhabahu haya kwa jina la Yesu. Ninakataa kila laana za wanadamu, kila nguvu zote za ukichawi Bwana ambazo zimesimama kwa ajili ya boma hili Bwana, ambalo ndugu huyu amejitokeza kwa moyo, ambayo baba huyu amejitokeza kwa moyo, anasema anayaona mapigo yako Bwana, anayaona mapigo yake shetani. Nami ninavunja madhabahu haya kwa jina la Yesu. Yesu ondoa, kwa jina la Yesu. Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa. Jemedari wa kweli, Mfalme, kuna wale wamesimama hapo wamekataliwa, hata wanapojaribu kutajwa kwa majina yao, wengine hata wakitajwa wanafutwa kazi, wengine hata wakitajwa wanakataliwa ndani ya jamii. Nami ninasimama kuvunja madhabahu haya, nami ninasimama kukataa laana hizi kwa jina la Yesu. Yesu choma, kwa jina la Yesu choma. Jemedari wa kweli, mfalme wa kweli, umesema ya kwamba wana wa Israeli hata kama waliingia katika shamba ambalo ulikuwa umewaahidia, shamba la Wakanaani, bado walifika kule kiburi kikawaingia, bado walifika kule maghadhabu ikasimama na wao. Nami ninataka kuteka nyara kila laana za giza, watu ambao hawakuweza kusimama, watu ambao hawakuweza kufanikiwa, ambao wameandaa jamii hii Bwana, ambayo wameandaa ukoo huu Jehova, ambao wameandaa dada huu Bwana, navunja kila madhabahu. Yesu ondoa.